Safi. Sema nini?
Ehe.
Chelewa kuamka leo. Ukasahau kunikumbusha jamani, sikushakwambia saa 1 inabidi niende mjini mama yangu wewe.
Nisamehe mume wangu, nimepitiwa na kazi huko nje.
Haina shida.
Eh.
Usijali.
Ehe.
Mbona mwenyewe asubuhi kwa?
Asubuhi bado amelala.
Amelala.
Eh.
Mpaka sasa hivi?
Eh, si unajua leo Jumamosi.
Mm.
Amelala huko. Nimefikiria nimwamshe, nikaona acha tu nimwache apumzike.
Lakini nikwambie kitu kimoja. Huyu mtoto ni mkubwa. Malezi ambayo unampea haya sio malezi mazuri. Mimi nikuombe kitu kimoja. Jitahidi angalau kuangalia kwamba wakati huu ni wa Jumamosi, wakati huu ni wa kusoma. Jumamosi mfanye na kusaidia kazi za nyumbani. Naamini kabisa itakuwa mzuri zaidi. Mimi nikuombe kitu kimoja. Kama mshi.
Ah.
Ah, mpaka saa hizi.
Ah, sasa huruma.
Alafu na wewe mama Asuba wewe unazidi wewe kumlea huyu mtoto kina nini wewe?
Usiani, nisamehe mume wangu, nisamehe, nenda kumwamsha.
Eh? Eh?
Ndio.
I see. Ah. Ah. Yaani wewe Asuba. Eh, mama binti yangu wewe. Mbona mpaka sasa hivi unalala? Hmm? Mwanangu. Vipi? Baridi.
Na mwezi wa saba huu.
Fanya baridi.
Si unajua mwezi wa saba.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Mwanangu Asuba. Unajua babako anataka kwenda mjini. Nimeshaongea na mama yako tangia jana jioni pale. Nataka niende, uliniambia mambo ya nini? Daftari. Nikasema ngoja niende kwa Dalu. Si ndivyo? Ehe, kwa hiyo mimi nakuomba hapa cha msingi. Weka nayo kwanza. Lakini uchangamke. Eh? Mbona unanuna nuna bwana wewe?
Ametoka kuamka jamani, mume wangu.
Ah, akiona wazazi wake bwana lazima achangamke bwana.
Ametoka kuamka sasa.
Bwana wewe.
Aya, na wewe nenda kanawe.
Na wewe ndio umenifikiri, utafikiri bakola.
Unajua wajibu wangu kukukumbusha.
Ah, wewe usijali bwana.
Eh.
Unajua sifa zingine zikiwa nyingi ndio zingine mpaka zinadoroka tu zingine. Tipu tipu tipu.
Usinisifie sana bwana.
Bwana wewe. Wewe mimi nikapiga maji kidogo hapo.
Eh. Mhm.
Najua umeniwekea siulizi.
Mm. Wewe nenda kapige maji.
Eh, ona, ana mimi najikuna hivi na wewe unajikuna. Jamani.
Asa, nenda kanawe.
Eh? Mhm.
Mimi naandaa chai.
Haya sawa.
Usichelewe.
Haya haina shida.
Aya, sawa.
Haya.
Mke wangu.
Meme wangu.
Sio mara moja.
Ah, sawa. Niambie mume wangu.
Mke wangu.
Ehe.
Mimi nina swali la kukuuliza.
Mm.
Shambani tunafuatana au nakuacha hapa nyumbani?
Hapana, siweza kwenda maana kuna mivyombo yapo michafu na ndani humo minguo michafu, kwa hiyo siweza kwenda.
Sawa, kwa naondoka peke yangu.
Ndiyo.
Sawa. Sasa mke wangu, mimi nina neno la kukuambia kwamba lile shamba la bondeni lile ni shamba kubwa, tumetumia gharama nyingi, lakini mafanikio hayakizi mahitaji, mafanikio sio mazuri.
Mhm. Ndiyo. Mm. Ndiyo.
Lakini lile shamba la Kilimani ni shamba dogo, lakini lina mazao mengi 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 na mengi kama ulivyoona.
Ndiyo.
Oyo. Sawa. Mama.
Eh.
Okay, nauli shemeji yangu.
Ah, sawa.
Hiyo safari shemeji. Lini tena mama? Ijayo. Ila usichelewe.
Uju. Naona matupa anapokwenda.
Pambana mume wangu. Sana.
Eh. Shika hapo kama sio pagumu hapa. Akilima mwenzio unaona palaini sana lakini nenda wewe. Sasa mke wangu, pamoja na kazi zetu hapa tunazifanya, ila mimi nina wazo.
Mm. Eh. Mm.
Wazo moja kuhusiana na wale watoto wetu, vijana wetu.
Watoto wetu. Nini tena hicho? Wazo gani?
Wanaishi maisha mazuri, wapo kwenye ndoa, hawana matatizo ya kuzini.
Ndio. Mhm. Hawana matatizo kwa kweli, tunamshukuru Mungu.
Ila kuna kitu kimoja ambacho ndani ya kichwa changu huwa nakaa nawaza sana kuhusiana na swala la ufugaji.
Mhm. Ufugaji.
Watoto wetu hawajazama kwenye ufugaji.
Ni kweli mume wangu.
Kwa hiyo wazo langu kwamba wale watoto waingie kwenye mfumo wa ufugaji, kwa sababu ukifuga tayari unaweza kupata chanzo cha wewe kutoka pale ulipo kwenda sehemu nyingine.
Kweli. Kweli mume wangu.
Ehe, kuku, njiwa, bata, mbuzi, ng'ombe na wengine ambao wanafugwa. Sasa lengo kwamba tuende kwa wale watoto tukawashauri.
Kweli mume wangu. Wazo zuri mume wangu.
Ehe, kwa sababu sasa hivi kama hujaingia ufugaji kidogo kuna shida, kuna changamoto, kuna matatizo ya dharura yale haraka, mtoto anaumwa.
Ni kweli. Na hiyo itawasaidia kidogo, wamekwama, wanashika kuku wanauza, wanapata hela.
Ehe, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo sasa unafikiria kwamba lini tuende ili kwamba wale watoto tukawashauri jambo hili?
Kweli. Mimi wazo langu tuende Jumamosi baada ya chakula cha mchana.
Jumamosi eh? Majira ya mchana.
Ya mchana.
Okay. Jumamosi ya wiki hii ama wiki hii eh?
Ya wiki hii tukishafanya fanya kazi zetu za shambani, Jumamosi imefika, tunafanya mambo yetu, tumeshakula chakula, tunaenda kwa watoto wetu.
Safi kabisa mke wangu. Mimi nikushukuru kwa kukubali kile ambacho mimi nimekuwa nacho ndani ya roho yangu, kwa sababu sio wote ambao wanakubali ushauri wa mume.
Na mimi pia asante mume wangu kwa wazo zuri.
Watu wengine ni wakaidi, japo ni mwanamke, mara mimi naona kama alifai, lakini wewe kwa weledi umesema safi.
Kweli mume wangu, kweli. Basi twende tulime.
Mimi nashukuru kwa hilo.
Ndiyo mume wangu.
Ehe.
Asante.
Sasa hivi nisipokupenda wewe nikampende nani?
Kwa kweli mpaka najisikia burudani.
Haya. Mama Suba, ibada kidogo. Ibada kidogo mke wangu. Tuombe. Asante Baba, tunakuomba bariki chakula hiki, wabariki watumishi wako wanaenda kula, wape nguvu za kuwatumikia, za kutumikia kwa Kristo Bwana wetu. Amina.
Amen.
Sasa unajua mpaka maombi tunakosea. Tusamehe.
Lakini yote ya Mungu.
Mungu ameshajua kusudi ni nini.
Anajua nini kusudio la
Ndio.
Asubu.
Abe?
Kula muhogo.
Nakula.
Mwanangu.
Eh?
Muda wa asubuhi unaamka pale. Usifikirie babako kama nakukatalia kwamba uwezi nini kuto kufanya kazi hapa nyumbani. Lazima nikukaripie mwanangu. Sawa?
Eh.
Mafunzo yanaanza nyumbani. Huyu mama yako yeye alishalelewa na wazazi wake huyu. Na ndio hivyo unaona na mambo safi asubuhi asubuhi anaamka mambo yako good. Na wewe pia inabidi usimame kuwa mama baadaye. Kazi Jumamosi unafanya kazi. Sawa?
Sawa.
Umwambie baba nisamee. Kuanzia sasa hivi nitakuwa nafanya kazi.
Baba nisamehe.
Na mimi leo hivi vyombo vyote naenda kuosha yeye.
Ehe. Uwe.
Mimi nikimaliza hapa nikienda kuoga ndani naenda kupumzika. Unajua nimeamka mapema sana.
Nataka nione mimi mambo yako leo.
Na leo anafanya. Leo anafanya.
Naviosha vyote?
Vyote peke yako.
Eh.
Anavyoongea sasa. Kama kweli atafanya.
Mimi nimenyamaza. Mimi nimenyamaza.
Unaweza kutana ingia ndani natoka bado anacheza.
Ehe. Huyo kwambia huyo. Na kazi sana. Ile mke wangu. Mjini nipigia simu. Mambo ya maendeleo ya kijijini hapa. Nimeambiwa niende pale kwanza tukabadilishane. Mwenyekiti nafikiri ametangulia. Mwenyekiti wa kijiji nikaombwa kama mjumbe na mimi niende. Yaani sio mjumbe wa nini? Mjumbe wa serikali za CCM.
Ndio.
Kwa hiyo tunaenda kule kuangalia jinsi gani mambo ya maandalizi ya sensa. Kwa hiyo nakwambia nataka tukapambane kule.
Nyakati zenu hizi. Ni kweli?
Na kwanza si unaona hata maeneo yapo wote hapa wananitambua kazi zangu.
Wote hapa mimi. Hata nikipita hivi utasikia yule.
Sasa maneno mengi kuchelewesha muda.
Kazi zifanyike.
Na moja kuna mka. Asuba.
Abe?
Mamako huyu wewe anajua kupambana huyu. Sasa wewe usipomsaidia kazi za nyumbani itakuwa tatizo.
Nitasaidia.
Namsaidia vizuri sana. Labda ndo na wewe kuna kunipatisha mimi.
Ni mama.
Sasa mama Asuba hapa mimi sichelewi. Hebu kaniletee viatu vyangu hapo na begi. Ili niweze kuacha mara moja.
Chai ipunguze hii.
Isha?
Ipunguze chai hiyo.
Bwana mimi unajuaga mimi sipendelegi chai sana.
Ipunguze.
Mwanangu.
Umejiwekea mwenyewe.
Lewa.
Mitaani. Yaani kuzurura tu mitaani ndio unajuaga mwenyewe. Wanangu wa Suba, hapana, sio mitaani. Msaidie mama kazi lakini pia jisomee. Sawa eh? Eh, unaposikia baba yako enda kupambana huko na watu wa CCM huko. Oho.
Oya Msimbazi mwanangu.
Wewe Jai, yaani usiondoke huko, hamna kitu mo.
Wewe upe sana wewe.
Yaani mimi ndo mfalme.
Wewe
Ina maana
gani huo?
Umakini wa kutosha mwanangu wa faida.
Hakuna kitu humo. Wewe shabiki wako weka hela uone.
Mwenyewe shabiki
Maliza sasa wewe.
Mnyonge huyo. Huyo mnyonge ndugu yangu.
Yaani hapo wametoka wenzio, yaani wote nimewakalisha.
Huyo mnyonge huyo. Mnyonge.
Yaani mkuta wewe, hapo nakwambia hapo uchezee, lazima uchezee.
Unakutana na mamba hapo.
Maliza bwana. Wewe sikia.
Hamna jambo hapo.
Hakuna washikaji wengine sio. Umesikia?
Washikaji sio
Fresh tu. Ila nini? Yaani uwezekani vitu kama hizo.
Hamna jambo.
Nimeliwa nini? Nimeliwa nini? Mimi nimeliwa nini? Mimi nimeliwa nini? Hata mimi sibahatishi. Hata mimi sibahatishi. Kwani mafungu ngapi hapa? Mimi mafungu ngapi?
Huyu hapa mdogo wangu. Kamsalimie mama na baba pia. Aya, sawa, na ndugu yetu mdogo yule. Aya, kwa heri na shangazi. Aya.
Usichelewe kurudi tena shemeji. Haya, karibu tena.
Aya, sawa. Niambie mume wangu.
Mke wangu. Ile shamba la Kilimani kama nilivyokuelekeza. Shamba dogo lakini tumepata mazao mengi sana.
Ndio.
Sasa basi, ili shamba la bondeni tuuze mke wangu.
Sio sahihi mume wangu.
Ndio.
Hii ardhi, ujue ardhi ndio kila kitu. Mwaka huu tumelima tumekosa. Kule tumelima tumepata. Mwakani tunaweza tukapata tena, tunaweza tukapata. Kwa tusiuze.
Ndio. Kwa hiyo mke wangu, shamba hutaki tuuze.
Ndio tusiuze.
Nashukuru. Mimi sitaweza kutengana na wewe mke wangu. Mimi hilo shamba sitouza, na isipokuwa kwamba mimi nikushukuru mke wangu, maana una mawazo mazuri.
Sasa nini sasa?
Pasuka hela.
Ipasuke nini sasa bro?
Pasuka hela.
Ipasuke nini?
Sikiliza, sikiliza nikwambie.
Sikiliza nini sasa tena?
Huu mchezo kama mchezo mwingine. Nige hela yangu.
Sawa sawa, najua hela nini sasa?
Ili chama, Yanga chama, nige hela.
Chama wapi? Chama wapi?
Nige hela.
Hilo haina lolote.
Sasa maneno mengi ya nini mwanangu?
Ushindi wenyewe kupewa mezani, unafikiria nini?
Sasa umeanza sasa.
Hii nini nini sasa tatizo?
Tuliongea nini?
Tuliongea nini?
Tuliongea nini? Na mara ngapi tumecheza? Nipe hela hiyo mwanangu, huo uswahili huo.
Tuliongea, tulifanya kuongea, tulifanya kuongea. Sio Swahili, Swahili wa nini?
Wote uswahili huo mwanangu.
Uswahili wa nini sasa tena? Uswahili wa nini? Mimi hela sikugei.
Kwa hiyo unanipa unipi?
Hela sikugei.
Au sio?
Ushindi wenyewe mezani nitakupaje hela?
Au sio?
Eh, ndio.
Au sio?
Ndio.
Fresh. Ila sikiliza, nakupa onyo.
Fresh nini?
Ah, nisikilize basi.
Nitasikiliza nini? Onyo la nini?
Nisikilize.
Twende sasa, ongea point, ongea point.
Ukija ukashinda wewe. Ukija ukatusua wewe. Ukija ukachukua nafasi wewe, sihitaji unizingue. Umeelewa? Na kuacha. Sitaki kutoa hela.
Wewe mimi nikibeti na wewe hela yangu unanipa.
Eh, si utoi hela umesema?
Wewe usishindwe mezani, ushinde unajionyesha mezani. Nitakupaje hela sasa kimfano? Nitakupaje hela kimfano? Mimi sikupi hela nakwambia. Hata kama ukacheka, ndio imekufikia hivyo. Hela sitoi. Chama wapi? Simba shamba, Simba mnyama wewe. Utaniambia nini? Na wewe mimi sikupi.
Alafu ujue naweza nikakupukutisha ujue.
Ndio nakwambia hela sikupi. Ndio nakwambia hela sikupi. Eh, naona chochote cha kunifanya na hela sikupi.
Wewe mshamba tu.
Ushindi wenyewe mezani wewe utaniambia nini wewe?
Wewe mshamba tu wewe.
Ushindi wenyewe mezani utaniambia nini wewe?
Wewe mshamba.
Hauna lolote.
Oh. Leo yako bila kuoshia njia yako mwakana kesho kutwa hapo utakuja kwa mkurugenzi. Ah, mke wangu huyo, safi sana. Safi sana, hii imekaa njema sana.
Hivyo viatu kivaga mume wangu.
Wewe Yesu unanijua?
Vitu vyako hivyo.
Bwana we. Hapa safi sasa. Ehe. Mke wangu. Ndio kama ndivyo niko safi. Hapo ndio kioo changu. Kweli? Amina amina.
Ila sasa mume wangu.
Eh.
Hichi kistiri hapo.
Nini tena? Ah, wacha bwana. Mambo yako hayo.
Usiache wazi hapo, usiache wazi.
Utanikaba.
Eh.
Nakaa kwenye gari nitakuwa nimekata lakini bwana wewe hata mambo wacha. Acha mwanangu.
Abe.
Nenda mjini mara moja eh.
Haya.
Haya, nikuchukulie zawadi gani mwanangu?
Juisi, biskuti na masweta.
Ehe. Ehe.
Yuko na masweta.
Na masweta. Haya bwana, sawa.
Jamani, leo bali mtoshi. Sasa mume wangu. Mimi acha nikamsimamia Asuba.
Ndio.
Uende salama mume wangu.
Ndio.
Urudi salama.
Ndio. Mimi nashukuru mke wangu. Mimi nakupenda sana. Na naamini kabisa mambo ya kikao kishasha mapema nitakujuza. Ehe, kwamba sasa hivi tunarudi. Ulisema nipitie Mkuti.
Eh, pitia. Usielewe.
Hiyo ndio kazi ya kilimo hiyo mama.
Kweli.
Ukiolewa na mkulima ndio hivyo.
Inabidi kupambana.
Sasa mke wangu, naomba nikuache hapa mimi nikachukua vile vitu pale tuondoke nyumbani.
Sawa mume wangu.
Maana nimeona umechoka sana.
Sawa. Kachukue.
Nisikutese.
Sawa mume. Sawa.
Nisikutese mama.
Sawa mume wangu, asante.
Tukapumzike.
Haya.
Haya, tuende tukachukue.
Nafanya kazi leo kuanzia kule kote. Huko kote. Na haki ya kuchoka.
Ameanywa peke yake.
Fanya haraka twende mume wangu.
Haya, nakuja mama. Nakuja. Nakuja.
Nibebe mimi.
Sina mfumo dume kwamba eti mwanaume ndio mizigo yote mama, majembe, shoka, upanga, dumu la Naomba nipate hiyo.
Kweli mume wangu, nashukuru. Haiwezekani.
Ehe. Hapa. Wewe chukua jembe moja tu. Mimi nachukua mawili.
Sawa mume wangu, nashukuru. Sawa mume wangu.
Shoka na hiyo jembe pamoja na maji.
Asante. Twende.
Lakini umekunywa ya kutosha?
Nimekunywa imenitosha mume wangu.
Haya, tuondoke basi.
Haya, twende.
Tuondoke.
Haya basi twende.
Funga hili gari.
Huku limejaa.
Ana kazi.
Na alikusikia nini? Na hiyo 200 yake leo ni dai.
Simu yenyewe imezima.
Na bora izime. Maana wewe.
Nawe nikutwishe.
Mimi najiweza.
Unajiweza wapi?
Tuondoke basi.
Huyo maneno mengi huyo.
Hapana. Na imejaa maji sasa.
Siku nikomoa sema jaza, jaza. Kwamba amejaa jaza. Shilingi 50 tu huyo. Dadangu natoa macho.
50 nyingi.
Haya. Karibuni tena lakini. Wadada wengine wanaongea sana. Sasa kama dada wewe aliyovaa blouse nyeupe ana.
Akijaga hapa bwana mimi ananichukiza bwana. Ongea sana kama kompyuta.
Haya sawa.
Haya sawa. Asuba. Asuba.
Abe.
Hujatoa hata vyombo bado?
Natoa.
Ah, Mungu. Sasa hivi vyombo uvioshe hapa.
Haya.
Uvioshe, uviweke sehemu yake. Mimi usije ukavunja ile chupa ya chai. Maana saizi baridi bila chai hatuendi. Sawa?
Bye.
Ila mimi sina wasiwasi, baki ya mboga ya jana.
Kushukuru.
Labda nitatafuta majani kidogo niongezee.
Kweli. Nini tena?
Ngoja nikupashe. Yaani linaniumiza sana. Sio kusimama na mandoo haya. Yaumwa kichwa.
Haya.
Maji jana amejaza.
Niambie shoga.
Shoga yangu. Yaani kuna swala linaniumiza kila siku. Na hiyo sijui unajua.
Niambie basi.
Kuhusu yani na mume wangu mimi. Unajua anagombana?
Hilo nalijua. Na ninajua sana, ila ninachokuomba kitu kimoja. Kakae na mume wako.
Yaani mimi mwenyewe nimeshaanza hiyo kazi, yani kukaa naye, ila ndo alinigomea na kunipokea. Si unamjua yule?